Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa DOLLARS TV sambamba na Sanga TV. Tuko hapa na Kikuji Chuma ama Kikuji Simba, vyovyote vile unaweza kumuita. Tutapiga naye story kadha wa kadha kuelekea African Football League ambapo Simba Sports Club atakuwa anamkaribisha Al Ahly kutokea kule nchini Misri. Bwana Kikuji, kwema?
Naam. Kwema kabisa.
Itazame kamera kabisa, wewe tizama kamera ili uzungumze na mashabiki wa Simba duniani kote. Kikuji, siku moja kabla ya leo, yani manake jana, mapema kabisa ulinitafuta mapema kabisa, ni saa 12 kama sikosei, saa 11 ulinipigia simu. Kitu gani kilikufanya uwai kwenye hamasa na upo kwenye ile kikundi cha hamasa?
Yaani unajua mimi kilichoniwaisha kwenye hamasa kwanza nikwambie tu kwamba Simba iko moyoni. Sasa napoona kuna jambo la Simba linakuja, huwa mimi mara nyingi naangalia nafasi yangu ni ipi. Nafasi yangu mimi kama shabiki ni kuisapoti timu nikiwa nje ya uwanja, kwa sababu ukisema ni sapoti ndani ya uwanja sina uwezo wa kumlipa mshahara mchezaji, lakini nje ya uwanja ni kuisapoti kununua tiketi, kununua jezi na pia na kuisapoti kwenye mambo kama haya, kwamba tunapo support nani amsha hamasa namna hii, hata ambaye hana simu janja anajua kabisa Simba wako sehemu fulani, kunakuwa jambo siku fulani, kwa sababu wengi tumezoea mambo makubwa ya timu tunaona kwenye mitandao, lakini kuna mtu hamiliki simu, kuna mtu hamiliki simu yenye mitandao. Kwa hiyo tunapopita pita namna hii tunawaamsha watu, wanajua timu yao ina kitu gani kinakuja, kwa hiyo tunajumuika nao.
Ushaifika Coco Beach ama ndo mara yako ya kwanza kufika hapa?
Ni mara kama ya 4 au ya 5, lakini na Simba ni mara ya pili, kwa sababu Simba tulifanya jambo hili muda uliopita kwenye mechi za kimataifa zile. Kwa hiyo na hii ni raundi ya pili, tunarudi tena hapa hapa.
Kisaikolojia umejiandaaje na mchezo dhidi ya Al Ahly?
Nimejiandaa. Unajua mpira wa miguu watu wanashindwa kuuelewa kwamba mpira wa miguu ni mchezo mmoja wa furaha, mchezo ambao hauumizi. Yaani unafungwa dakika 90 au unashinda dakika 90 alafu maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo mimi nimejiandaa kisaikolojia. Alafu pia niwaambie watu, unajua hii Super League waelewe kwamba timu inazozungumziwa ni mbili tu. Timu ziko 8 lakini inazungumziwa Simba na Ahly. Ndio uone ukubwa wa Simba uko wapi, uone ukubwa wa Ahly uko wapi. Kwa hiyo timu ziko 8 lakini inazungumziwa mbili. Kwa hiyo mimi kama shabiki wa Simba, yaani nimejiandaa kwa ajili ya kupambana, nimejiandaa kwa ajili ya kuisupport timu yangu hapa nyumbani ipate ushindi wa kutosha, ili wakienda kule ugenini wanaenda tu kucheza, kurelax na kuvuka hatua nusu finali.
Hivi ni kweli Simba Sports Club ni kiboko ya Waarabu?
Hiyo haipingiki kwa sababu na historia mimi naweza nikakwambia. Tena ni kiboko wa Arabu, ilikuwa ni kiboko wa Arabu kwa hapa nyumbani, lakini sasa hivi yashavuka mipaka. Nakumbuka miaka ya nyuma hivi tulishawahi kumtoa Ismailia pale, tukaja tukamtoa Zamaleki, na sasa hivi hawa Ahly wenyewe wamekuja karibia mara mbili zote hawajatoka. Kwa hiyo Simba nikisema ni kiboko wa Arabu ni kweli, ni sahihi.
Al Ahly ni namba 1 Afrika. Simba Sports Club wanashika nafasi ya 7, si ndio? Kwa nguvu hii ama kwa uwezo huu unadhani Simba ana uwezo wa kukompiti na Al Ahly?
Kwanza 1 na 7 wote wako kwenye 10 bora. Umesema 1, 1 na 7 wote wako kwenye 10 bora. Kwa hiyo mi naamini namba 1 hata awe namba 1 duniani lakini anapambanishwa na namba labda 20 au ngapi. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Ahly ukubwa wao mimi naujua ni uwekezaji tu, wametutangulia kwa kweli. Kwa upande wa fungu wana fungu kubwa sana, lakini kwa upande wa mikakati ya uwanjani wote tunaenda sawa tu, kwa sababu ungekuta labda kuna mashindano ya matajiri tu, wao wangetengenezewa mashindano yao. Kwa nini wamepambanishwa na Simba? Wamepambanishwa na timu ambayo kifedha hatuwakuti, lakini kwa upande wa upambanaji uwanjani tuko sawa. Ndio maana walioandaa mashindano yao wakaona Simba anastahili kupambana na timu kama ile pale.
Kuna tetesi ambazo ziko zinazagaazagaa huku mtaani, ni bora tukakuuliza wewe moja kati ya mashabiki wa Simba, pengine ukawa na neno lolote la kuzungumza. Kipindi cha Roberhnho mpira ulikuwa unatembea, ulikuwa unasema mpira linatembea. Kipindi cha Mgunda, kipindi cha Roberhnho ni kama butua butua, lakini tunapata matokeo. Nyinyi kama mashabiki wa Simba Sports Club pengine hammisi Mgunda kwenye lile boli linalotembea?
Mimi siwezi kusema hicho kitu kwa sababu tunaishi kwa nyakati. Kipindi hiki ambacho timu Simba anaambiwa tunacheza mpira mbovu ndio kipindi ambacho tunafanya vizuri. Tumetoka kuchukua ngao, tumetoka kushinda mechi za kimataifa, tumeingia makundi, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi. Sasa sielewi labda anayesema kwamba tunacheza mpira ambao sio wa kuvutia.
Napata mashaka kwamba huenda watu wengi huwa wanabeti. Sasa kubeti kuna mambo mengi. Unaweza ukabeti umlinde Simba asiruhusu goli, akaruhusu. Unabeti Simba ashinde magoli mengi, hajashinda mengi. Lakini kwa upande wa kitaalamu kwenye mpira, Simba anafanya vizuri. Sioni hiyo swala la kusema, kwa sababu mpira sasa hivi ni scoreboard. Wewe ucheze sijui umebutua umefanya nini, lakini anayekuwa amecheza vizuri ni yule ambaye mwisho wa mchezo ameshinda. Kwa hiyo mimi binafsi naamini Simba anacheza vizuri. Hawa wanaosema wachezi vizuri huenda labda wana haraka na kitu au wana yao, lakini mimi binafsi Simba anacheza vizuri.
Kwa upande wako unaweza ukasema hata kama Simba itakuwa inabutua butua, tukipata matokeo sisi tutaridhika. Hata kama Simba inabutua butua, matokeo yanapatikana, sisi mashabiki wa Simba Sports Club tunakuwa tuna furaha. Kwa upande wako hiyo sentence unaweza ukaikubali ama ukaikataa?
Kwanza Simba wabutui. Simba wabutui. Mpaka sasa hivi ndio timu inaongoza kwa kupiga pasi nyingi. Ingia kwenye takwimu hapo. Simba anaongoza kwa kupiga pasi nyingi, anafuata Yanga, anafuata hao wengine wanaoendelea huko mimi sijui, lakini Simba anaongoza kwa pasi nyingi. Kwa hiyo swala la kubutua sidhani kama labda watu wanataka Simba achezeje, kwa sababu pia si walaumu, kwa sababu huenda wanatarajia kitu kikubwa sana kwa Simba, lakini wasiwe na haraka. Kila kitu kinakuja kidogo kidogo. Sasa hivi tunashinda kwanza, baadaye huo mpira wanaotaka tutaangalia kama una maslahi tutaucheza.
Saido Ntibazonkiza ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepiga pasi accurate nyingi sana kwa upande wa